Dawa ya mbu na mende. Haleluya!
Ongeza sauti hapo.
Sauti ni muhimu sana. Iko sauti ya sebleni, kuna sauti ya chumbani, kuna sauti ya wapiga debe, kuna sauti ya uponyaji. Haleluya!
Amen.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwanza kwa ratiba na kalenda na wema na fadhili zake na pendo la kimungu. Ameruhusu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia kwamba siku moja nitakutana na mtu anaitwa Nabiijoshua, lakini sio kukutana naye tu, nitakanyaga miguu yangu kwenye madhabahu yake.
Hallelujah. Amen.
Hili sio jambo dogo kwenye maisha. Nimepita milima na mabonde, lakini Mungu alikusudia nikanyage. Lipo kusudi la kimbingu kwa ajili yangu, kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya kanisa. Na hii napenda kunukuu sana Mithali 16:4.
Amen.
Mithali 16:4 nasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Katikati ya wabaya lipo kusudi la Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Nikushukuru sana Baba Nabii. Nilipomwona huyu mtu nilikutana naye kwa mara ya mwisho juzi katika makusanyiko yetu ya mambo ya kiserikali na nini, nikamtazama nikaona humu ndani kuna kitu kikubwa sana.
Hallelujah.
Huyu mtu hakuniambia Hananja njoo, nikasema mimi nitakuja kwako nione huduma unayofanya na nikione kile kitu kikubwa ambacho kiko ndani yako.
Hallelujah. Amen.
Mimi niko kanisani tangu utoto kwa miaka mingi. Wanapotazama wakati mwingine nafahamishwa kuna kitu ndani ya huyu mtu.
Amen.
Watu wanamuona mtu wa kawaida, lakini kuna kitu kikubwa sana.
Amen.
Mimi naogopa sana nikimwangalia mpaka unaona kama machozi yanataka kutoka. Kuna jambo kubwa sana.
Hallelujah.
Watu wangetambua kuna jambo kubwa mno, wapendwa ndugu zangu.
Mm.
Mimi siwezi kusafiri katika umri huu wa miaka karibu 65, raia wa nchi mbili mbinguni na duniani, kuja vipi kwenye milima hii? Kuna jambo kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Mimi naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja, au napenda kujiita Rich Billionaire. Na kwa nini najiita billionaire? Sio billionaire wa fedha na akili pia, akili na afya.
Amen.
Kuwa na fedha sio dhambi, kupenda hela ndio dhambi.
Amen.
Amen. Kuwa na fedha sio dhambi. Anasema kwenye Mhubiri sura ile ya 12 mstari wa 7, kama vile hekima ilivyo ulinzi ndivyo fedha ilivyo ulinzi.
Yes.
Kupenda hela, vijana wengi hawana hela, ila wametengeneza bonge la wallet. Kuna vitambulisho vya NIDA, vitambulisho vya nini huko? Bonge la wallet kama ulinzi tu. Amen. Kuwa na hela sio dhambi. Alisema mtu wachungaji wanapenda hela, kupenda hela ndio dhambi. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Lakini utawa na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo twaridhika na vitu hivyo, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Uko tayari kutoa mtu kafara kwa ajili ya hela, uko tayari kuuza mwili kwa ajili ya hela, hiyo ndiyo dhambi. Lakini kuwa na hela super. Amen.
Hallelujah.
Maana fedha ni mali ya Mungu, fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwenye hela Mungu sio mlokole, mwanajeshi. Akikulegezea utoi sadaka unaondoka nayo. Mungu mjeshi kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nakuomba kipata amani kaa. Mimi naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja kutoka Dar es Salaam, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Hananja Compassion Foundation inayoshughulika na vijana watumia dawa za kulevya na wapokea kila siku wawili mmoja. Na mnakumbuka nilifanya tamasha kubwa la waimbaji wa dawa za kulevya wa Bagamoyo, nikawafundisha kwaya, hakuna kusinzia, hakuna rosto wala nini. Kwa hiyo yote yanawezekana. Wa Dar es Salaam nikawafundisha kwaya, wa Morogoro huku ni Msamvu na Manzese nikawafundisha kwaya, nikawapandisha Diamond Jubilee wamwimbie Mungu.
Amen. Amen.
Hakuna ngada, bangi wala ndumu hapa, hakuna bangi wala unga. Kwa Yesu yote yanawezekana katika jina la Yesu. Na nimekuja hapa nimemtukuza Mungu.
Amen.
Nabii alipotamka juu ya walevi na bangi akanipeleka kwenye nyanja yangu. Makanisani hawawatambui, wanaona jambo la kawaida.
Amen.
Hawa wanatembea kwenye ulimwengu wa roho, wanataka kuacha, wameliza machozi wazazi, wamepitia kwenye uchungu na majeraha. Tunapozungumza juu ya walevi na wavuta bangi, sio kwamba walitaka, roho imewasomba kuwaingiza. Sisi tunasimama kung'oa hayo mapando na kila chipukizi kwa jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Mungu akubariki nabii. Haleluya. Na mama nabii.
Hallelujah.
Angalia, ukiwa ndani ya Yesu wanaonekana vijana, kumbe wana wajukuu. Wewe mwangalie mama, jana nilizunguka huko nikapelekwa kwenye radio kule Nunu FM, lakini nimemwangalia.
Na wajukuu nikashangaa. Wakati wetu tunazeka pepo tu. Amen. Mapepo yametuzeesha. Haleluya.
Amen.
Tunatembea limao baada ya uso wa epo. Mwangalie jirani yako ana uso wa epo au limao? Toka kwa jina la Yesu. Haleluya. Umemwona mama nabii uso wa limao, uso wa apple, apple face. Hata unajua Kiingereza sema apple face. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Mke wangu Dr. Rose anawasalimia.
Amen.
Lakini pia mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya changamoto ya afya ya akili. Tumekuja Morogoro, tumeanzisha taasisi tunayo, tunapanda miti milima ya Uluguru, inaitwa Mother of Mercy Foundation, nishati safi ya kupikia na Mama Samia. Mimi mlezi wa Real Life Ministry, watoto wadogo wanaotelekezwa, tunawatunza miaka 3 mpaka 5. Mimi mlezi wa Nanasifu Orphanage Center, kama una mtoto amefika darasa 7, niletee mimi, atasoma bure form 1 mpaka form 4 bure, halipi chochote, maisha yanasonga mbele. Mimi mlezi wa Mahali Sokoni Spring Play, washa hisia zako. Kama una content, una maudhui yoyote ya uimbaji, ya uhubiri, nipelekee, watakuuzia pale, uhitaji viewers, unapata fedha. Mimi balozi wa Umoja International Bible College, Dallas, Texas, America.
Amen.
Nina mlezi wa taasisi 18 au 20. Mpaka wakati mwingine nasema wananilea au nawalea.
Amen.
Amen. Hujawahi kuwa mgeni rasmi hata nyumbani kwenu. Mungu akutengeneze kuwa mgeni rasmi mahali fulani. Amen. Niseme maneno machache baba na huyu sio mtu. Wewe sema tena, huyu nabii sio mtu. Huyu sio mtu. Mimi nimelia machozi sana jana. Yaani mtu gani anaweza kuja mahali hapa akafungua hema? Wewe unaona ana akili vizuri kweli? Kwa akili kabisa ya kawaida ya kibinadamu utakuja huko ufungue hema? Huyu sio mtu. Wewe umemuona huyu kama mtu na mwenzio bishop nani hapa? Hawa sio watu.
Amen.
Hawa ni roho inayotembea imevaa mwili. Hawa sio watu.
Amen.
Mimi jana mpaka nimerudi nikalia, nikasema ningekuja mwanangu aangalie, ana mke wangu siku moja nitakuja naye. Huyu sio mtu, nyie mnamwangalia, huyu sio mtu.
Amen. Amen.
Kile nilichokiona kule nyumbani tulipokutana, nikasema huyu namwangalia, huyu naona kama sio mtu. Anavyotembea, anavyozungumza, huyu sio mtu. Nilipokuja jana hapa nimelia machozi, huyu sio mtu. Na hii Yesu wanafunzi walimwambia walipovuka kwenye ile bahari na misukosuko, wakasema huyu ni mtu wa namna gani mpaka mapepo yanamtii?
Amen. Amen.
Wakaona huyu sio mtu wetu wa kawaida hapa tuliowazoea, maana hawa makuhani wetu, huyu sio wale wachungaji wetu, huyu sio wale wanafunzi.
Amen. Amen.
Wakasema sasa huyu ni mtu wa namna gani? Huyu sio mwenyewe, huyu ametoka wapi?
Amen.
Wewe umetoka wapi? Huyu sio mtu kuja huku. Yaani hata mtu, hata wewe fikiria, wewe ungekubali kuja huku kuanzia hema huko? Jamani, tuseme ukweli, ungekubali? Alafu unawaona watu kwenye ulimwengu wa roho, kundi kubwa. Mimi leo nimekuja, yaani Mungu anisamee, nithibitishe kweli kuna watu huku. Ndio lengo hilo. Nimekuja kusali lakini nione. Jana aliniambia huku watu wanajaa. Nikasema nitapanda bodaboda, nitapanda bajaji, vyovyote. Niende nikaone ya watu, kesho nipande treni nirudi nyumbani.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hapa ni mahali pa kufuta machozi.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ufunuo 21:1-4, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Yes. Yes.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umekuwa tayari kama harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Makofi, mikono juu, mikono juu.
Amen.
Thank you.
Haleluya.
Amen.
Wewe hata kama hujaolewa una miaka 40, vumilia. Utapambwa mpaka utashangaa.
Amen.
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 Niliwaona wazee wameoana, mmoja na miaka 70, mwingine na miaka 80. Yule bibi alipelekwa saluni, nywele zake kama zimelambwa na nyau, akapakwa wanja.
Ah. Ah.
Amen. Umekaa wanja horizontal, akapakwa lipstick mbili, moja blue, moja kijani, akatembea kama nyau ananyelea panya.
Ah. Ah.
Watu wakamwimbia anameremeta, hawakumwambia anafifia.
Hallelujah.
Joshua anameremeta kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Anameremeta.
Anamelemeta.
Mimi hapa nikiimba, wewe chukua hatua ya imani, kajiimbie mwenyewe nyumbani, chumbani. Anameremeta. Hata kama hujachungiwa, jiimbie. Tengeneza umba kwenye ulimwengu wa roho.
Kwa neno mbingu ziliumbwa. Amen.
Amen.
Zaburi ya 33 mstari wa 6 anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi. Nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, na atafanya maskani yake pamoja naye, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, na atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti hatakuwepo tena, wala maombolezo wala kilio, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na ashindaye nitampa chemchemi ya maji ya uzima bure.
Yes.
Mungu akupe chemchemi ya maji ya uzima bure. Pokea chemchemi ya Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya, amen.
Amen. Yes.
Na hili jina huwa nakumbuka Joshua, kwa sauti yake Joshua, jua lilisimama.
Naam. Yes.
Sasa kama jua lilisikia likapiga saluti, nini kansa?
Mm.
Nini mapepo? Jua lilisimama. Nini ulemavu?
Amen.
Katika Yoshua sura ya 10 ule mstari wa kwanza mpaka wa 15, mstari wa 15 anasema hakuna nyakati ambazo Mungu alimshangaza mwanadamu kama nyakati hizo.
Yes.
Joshua akaliambia jua simama. Huyu ndio Joshua alisimamisha jua.
Amen. Amen.
Kama jua lilisikia mpendwa, kama jua lilisikia. Mimi ndio nilikuwa profesa wa kuumwa, nimeumwa magonjwa yote mpaka corona. Nimeenda kumwombea mtu akanidanganya ana kisukari na kansa, nikamkumbatia. Nyuki akumbatiwi, chupu chupu nife, njoo hapa. Amen. Hii madhabahu unapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilipungua kilo 5 mwezi mmoja, wala sikwenda jimu wala hapa. Ugonjwa wa corona kiboko, kofia ya mdomo. Mara ya kwanza mdomo umevaa kofia. Wewe wale mchezo, yuko Mungu peke yake wanaosimamisha jua kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Kuna ugonjwa ambao utasikia sauti ya Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Sasa ngoja, iko habari mbaya inayosikika sasa.
Mm.
Usiogope. Zaburi ya 112 mstari wa 7. Hatutaogopa habari mbaya zikitujia.
Mm.
Wakati mwingine fanya maombi kwenye habari mbaya, wachokozi ongezeka, wachokozi ongezeka, ndio maombi yako.
Mm.
Mwangalie kama Hana, Penina asingemchokoza Hana, Hana asingepata mtoto, angeomba maombi ya kinyonge.
Yes.
Wachokozi wanatusaidia sana kupiga mbele hatua. Amen.
Amen.
Kwa hiyo mimi usipambane na wachokozi, mwambie Mungu awaongeze.
Amen.
Iko madhabahu ya kupambana nao, maana vita si yako, vita ni ya Bwana.
Yes. Yes.
Amen.
Yes. Yes.
Haleluya. Mambo ya Nyakati wa pili mstari wa 20 na ule, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa 15.
Amen.
Vita si yenu, vita ni ya Bwana.
Hallelujah.
Amen. Kutoka sura ya 15 mstari wa 3. Bwana ni Bwana wa vita, ndio jina lake.
Amen.
Zaburi ya 144 mstari wa kwanza. Atafundisha vidole vyetu vita na mikono yetu kupigana. Amen.
Amen.
Sasa hii habari mbaya unayosikia tunaikataa. Sema ninakataa habari mbaya.
Ninakataa habari mbaya.
Amen.
Yes.
Na somo lake na kuachia Marko sura ya 5 mstari wa 35 mpaka 42.
Amen.
Marko 5 35 42. Biblia inasema hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? 35. 36 anasema naye Yesu aliposikia neno linonenwa akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Yes.
37 wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yakobo na Yohana ndugu ya Yakobo. 38 wakafika nyumbani kwa mkuu wa sinagogi, akaona watu wakilia fanya ghasia na maombolezo makuu.
Yes.
39 akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala. 40a wakamcheka sana. 40b alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye kijana na mamaye, akaingia ndani, alimwokoa yule kijana, akamshika mkono, akamwambia talita kumi, tafsiri yake msichana akamwambia inuka.
Yes.
Mara akasimama akaenda, maana alipata umri wa miaka 12.
Yes.
Nao wakashangaa mshangao mkuu. Amen. Haleluya.
Amen.
Yupo Yesu anayekwenda kwenye habari mbaya kwa jina la Yesu.
Mm. Amen.
Yupo Yesu wa ufufuo. Haleluya.
Amen.
Aifufue afya yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Afufue uchumba wako kwa jina la Yesu.
Yes.
Afufue biashara yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Aifufue imani yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Bwana tuongezee imani.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wanafunzi walimwambia Yesu kwenye Luka sura ya 17 mstari wa 5, Bwana tuongezee imani.
Yes, Lord.
Tutamtazama Yesu kwenye habari mbaya.
Yes, Lord.
Tutatazama madhabahu ya Nabiijoshua kwenye habari mbaya.
Hatutamtazama mwanadamu kwa jina la Yesu.
Yes.
Anaandika kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Waebrania 12:1-4. Basi na sisi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi tuzigao kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu.
Amen.
Mstari wa 3, mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna watendao dhambi juu ya nafsi zao, wala msije mkachoka mkazimia, maana hamjapigana vita hata na dhambi hata kumwagika damu. Kwa jina la Yesu hatuchoki, hatuchoki kutoa sadaka, hatuchoki kuomba kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu, amen. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako umechoka na nini? Usichoke kutoa sadaka, usichoke. Sadaka ni kanuni.
Amen.
Amen. Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 35. Katika mambo yote nimeonyesha kuwa kwa kutenda kazi hivi imepasa kuwasaidia wanyonge. Mkikumbuka maneno ya Yesu jinsi alivyosema, mwenye heri kutoa kuliko kupokea. Nchi zote zilizosaidiwa duniani choka mbaya, waliowasaidia ndio wazuri. Hata kanisani wasiotoa sadaka choka mbaya.
Mm, mm.
Amen. Kwa sababu sadaka ni kanuni ya kubarikiwa. Hata maisha yana kanuni. Kutembea kuna kanuni, uzima mauti, uzima mauti. Utaangukia wapi utajua mwenyewe. Huwezi kutembea namna hii, haiwezekani. Amen. Haleluya. Sadaka ni kanuni. Hata ukipika ugali unatakiwa kanuni, maji yachemke, usikie ugali umekuzoea,
Hallelujah. Ah.
huo ndio ule ugali. Ukinyamaza usiule. Tembea kwenye kanuni kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Kanuni ya kubarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimalizie na hii ya Rumi 8. Acha hofu.
Amen.
Hakuna cha nini wala nini tarehe 9, acha hofu.
Mm.
Mtazame, hatukupokea roho ya utumwa iletayo woga. Rumi 8 mstari wa 15, wa 16, wa 18, wa 26, wa 28, wa 35, wa 37. Amen. Rumi 8 mstari wa 15 unaenda wa 16, wa 18, wa 26, wa 28, wa 35, wa 37. Ule wa 15 anasema hatupokea roho ya utumwa iletao woga, tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo tutalia Aba, yani Baba. Amen.
Yes.
Amen.
Yeah.
Tunaye Baba na madhabahu hii tunamuona Mungu.
Amen.
Hatuna hofu ya jambo hilo, hatuna hofu ya mchawi wala nini. Mimi wachawi waniletea viazi mviringo wakaeka nyumbani kwangu asubuhi wachawi. Mtoto wangu alipotoka akasema, baba, kuna wachawi hapo wameweka viazi. Nikasema ashukuriwe Mungu, waumini wametusahau, wachawi wametuletea kitafunwa. Amen. Nyie mkitusahau, Mungu ananyanyua watu wote wale wanakuja kwa ajili yetu, hata mawe yatakuja. Amen. Nikamwambia mwanangu, menya viazi hivyo, changanya na mayai, piga mimi na wanangu. Jioni mwenzangu ametoka mikoani akaniletea plastiki mbili za viazi. Nikasema nisingekula vile vya utangulizi, hata hivi nisingepata. Nikawa tajiri wa viazi.
Hallelujah.
Hakuna woga. Amen. Hata kama una kansa, yupo Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna woga. Mimi nimeumwa moyo, Mungu ameniponya na maombi ya watu kama hawa.
Yes.
Moyo ulikuwa unapiga pam pam, unasimama, naenda mbinguni kutalii, narudi. Amen. Leo umepona, nilikuwa mzima, nilikuwa siwezi kupanda lifti, siwezi kupanda boti, siwezi kupanda ndege.
Amen.
Leo naruka na ndege Marekani, utafikiri mimi makenika wa ndege. Naruka, hakuna cha moyo wala kusimama wala kisukari wala kichungi wala kansa, hamna yote.
Yes. Yes.
Nimepona kwenye madhabahu ya namna hii.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo tutalia Aba, yani Baba. Mstari wa 16, roho zetu na roho wa Mungu hushuhudia ndani yetu sisi ni wana wa Mungu. Mstari wa 18, na hesabu mateso ya wakati wa sasa si kitu kuliko utukufu utakaofunuliwa baadaye. Unapita kwenye changamoto, Mungu anakurudishia heshima yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya. Heshima yako inarudi. Mstari wa 26, kadhalika Roho tusaidia kuomba kwetu, maana tujui kuomba ipasavyo, huugua usio kutamkwa na mwanadamu.
Amen.
Waliobeba roho wa Mungu ndani yao wanatusaidia kusonga mbele, wapendwa.
Yes.
28 anasema sasa najua, mstari wa 28 anasema sasa najua Mungu hutenda kazi na wewe mpendao kuwapatia mema siku za mwisho. Pale unapochoka, Mungu anataka kufanya jambo jema kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. 35 anasema ni nini kitatutenga na upendo wa Yesu? Amen.
Yes.
37, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda.
Mm.
Pokea ushindi wa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki wapendwa.
Asante sana.
Wenye maswali, Yesu anayo majibu.
Amen.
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 Madhabahu hii ina majibu ya maswali yako.
Yes.
Waliolewa wana maswali, wasiolewa wana maswali.
Wenye watoto wana maswali, sio watoto wana maswali. Wanaumwa wana maswali, wasioumwa wana maswali. Hii ni dunia ya maswali. Hutapata majibu kwa mwanadamu, utapata majibu kwenye madhabahu hii.
Yes.
Mungu anayo majibu.
Amen.
Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana akujibu siku ya dhiki.
Yes.
Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pako na kukutegemeza toka Sayuni.
Amen. Amen.
Mstari wa 3, azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako. Mstari wa 4, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote.
Amen.
Mashauri ni mipango.
Yes.
Mstari wa 5, kwa jina la Mungu wetu tuziteke bendera zetu, tushangilie wokovu wako.
Amen.
Bwana akutimizie matakwa yako yote. Tunateremsha bendera ya magonjwa na mapepo, tunateremsha bendera ya mafarakano na kuachana, bendera ya utasa kwa jina la Yesu, bendera ya umaskini na madeni.
Amen. Ndio. Yeah. Amen.
Tunapandisha bendera ya Yesu, bendera ya ushindi. Haleluya, haleluya.
Yes, Lord.
Mungu awabariki, Mungu akubariki nabii, wewe sio mtu. Amen.
Amen.
Umenifanya nije huku, umeikuza imani yangu.
Amen.
Bwana, niongezee imani.
Amen.
Kuna kitu umekikuza ndani yangu.
Amen.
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 Huku ninarudi kwa ujasiri.
Hallelujah.
Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 19, basi kwa kuwa mna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile atuanzishia ipitayo katika pazia, ni mwili wake mwenyewe.
Yes. Yes. Ndio.
Amen. Watu wanahitaji kuvaa ujasiri.
Amen.
Anaandika kwenye Waebrania 10:35, wala msiutupe ujasiri wenu ambao una thawabu.
Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Umeniongezea ujasiri.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Watu wengine huwa tunahubiriwa kwa mambo ya kuona na ujasiri mkubwa huu.
Hallelujah.
Yaani Mungu ashukuriwe. Yaani jana mpaka nimetaka kulia machozi. Nikasema huyu ni mtu kweli? Nilikuwa natembea ni mtu, nimempigia simu mke wangu, nimeona huyu ni mtu au kuna kitu kingine ndani yake huyu ana jambo. Huyu sio mtu huyu.
Amen.
Huyu na huyu mzee Mkude huyu na huyu wife wake, hawa sio watu. Amen. Hawa wana jambo lingine. Mkiwafuata hawa kuna mpenyo huko.
Amen.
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 Lakini mnahitaji imani na subira.
Hallelujah.
Amen. Ufunuo 13:10, hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu.
Yes.
Walokole wengi sisi sio kwamba hatuna imani, kusubiri.
Yes.
Anataka chambo hapo hapo muda mfupi, gari, awe na gari. Mungu anakujua. Akikupa gari hata pale nini ufiki. Meno yote atang'oka, subiri. Mimi hata watoto wangu nawajua. Nikisema mwingine nimpe bunduki ataniwasha mwenyewe. Anajua watoto, subiri mpendwa, amen. Mimi rafiki yangu mmoja miaka 3 mke wake hana mtoto, akaenda kwa mganga. Mganga akamwambia nakupa dawa. Akatemea mate kwenye glasi kwa uzi na mganga. Jamaa akanywa. Watu kwenye mapepo wana ujasiri. Akapiga wewe. Alafu yule jamaa akamshangaa hata mganga mwenyewe. Amepiga mate yake keke keke, amemaliza glasi ameweka chini. Mganga akamshangaa. Akamwambia sasa wewe boss utazunguka kota za benki. Yeye ni boss wa benki bila nguo. Na ni mrefu, mimi namfika kiunoni. Bila ya nguo azunguke kinyume nyume, nataka mtoto. Nataka mtoto. Akazunguka hivyo nusu ya kota, akaona ataonekana, akaacha. Akakuta mkutano kama hivi. Kwa Yesu hakuna tasa katika Israeli, wala mwenye kuharibu mimba, Kutoka 23:26. Mungu anao watoto. Njoo, akakata shauri. Alipookoka baada ya wiki mbili tatu, mke wake anatema mate hayaendi mbali.
Amen.
Tayari ameshiba mbaraga huyo. Kitoto cha kwanza kikazaliwa. Kile kitoto akijatembea ameshiba mtori tayari.
Amen.
Akijatembea tena ameshiba ugali. Vitoto vitano kijulikane cha kwanza kiko wapi, cha mwisho kiko wapi. Mungu amefungulia bomba.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Yes.
Vile vitoto vikianza kulia kama kwaya, hiki sauti ya kwanza anabembeleza mpaka analia na yeye. Acha Mungu atengeneze kitu kizaliwe. Acha bomba la utajiri lifunguke. Bomba la watoto lifunguke.
Amen.
Alizaa mpaka miaka 45, ilibidi watu wamuombee. Yule nabii alimwombea akamwambia Mungu stop, utakuja kumuua huyu, stop. Mungu akubariki mpendwa, subiri uone mkono wa Bwana. Amen.
Hallelujah.
Haleluya. Hapa nabii ameshuhudia, aliondoa mtu hapa, halafu nabii akaondoka, nguvu ya uponyaji ikatembea.
Yes.
Alipoondoka watu wangesema mbona hajapona? Acha Mungu afanye.
Amen.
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 Alipoondoka nguvu ya uponyaji ikatembea kwa yule mtu.
Yes.
Amepona baada ya kuondoka. Watu wengi tuna haraka.
Amen.
Mungu anafanya kwa haraka, Mungu anafanya kwa majira na wakati wake.
Yes.
Anakujua wewe. Mwambie jirani yako wewe anakujua.
Amen.
Ukipata amani hapa haupo.
Safari ya Mwanza anakujua wewe.
Ndio.
Mwache Mungu afanye. Amen. Mbarikiwe wapendwa. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu angeniponya mimi ningali kijana, usingeniona kanisani. Nilikuwa napenda kuchimba dhahabu. Nilikuwa napenda kuchimba tanzanite. Napenda kazi hizo. Ningekuwa ni yale magonjwa ningepona kijana, nisingeniona kanisani. Mungu akasema subiri mpaka wakati ushike nidhamu.
Amen. Amen.
Amen. Nikuweke hapa hapa kwenye nyumba ya Mungu, uwe ushuhuda katika jina la Yesu.
Yes.
Hii madhabahu Mungu anatengeneza ushuhuda.
Amen.
Mungu awabariki wapendwa.
Amen.
Asanteni sana. Asante baba Nabii kwa kunikaribisha.
Amen. Asante sana.
Umeongeza kiwango changu cha imani na mimi narudi Dar. Karibuni Dar. Una nauli njoo, huna njoo utaipata huko huko. Amen. Wewe njoo tu. Mkope kondakta njoo. Amen.
Haleluya. Asante sana. Asante. Hebu tusimame tumshangilie Bwana. Kwa kweli sio kawaida, sema sio kawaida. Wangapi wamefurahia injili kubwa sana? Punga mkono kama umeelewa hiyo jambo. Asante sana Bishop, mchungaji baba yangu Hananja kwa message nzuri ya baraka sana ambayo tumeipokea. Si tumepokea hili neno, ni neno la kinabii kwetu. Hatutaogopa. Hatuta. Asante, karibu sana. Sina hakika kama hizi maiki ziko sawa.